Hayawi hayawi sasa yamekuwa ile siku ya mechi kubwa, mechi ya kiume, mechi ya watani wa jadi kati ya mwenyeji Simba Sports Club anayemkaribisha mtani wake Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 jioni kusaka alama tatu muhimu kuhakikisha wanajiweka katika mazingira bora, mazingira salama katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Young Africans ikiongoza msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara mbele ya mnyama Simba kwa jumla ya alama 8. Karibu tuweze kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambapo siku ya leo chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho pamoja na Juma Ramadhani Mgunda msaidizi wake wanakipanga kuelekea mechi ya leo ambapo watakwenda kumkabili mtani wao Young Africans. Kumbukumbu zikiwemo kwamba mechi iliyopita alikuwepo Juma Ramadhani Mgunda, lakini mchezo ule ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, magoli yakitiwa kimiani kwa upande wa Simba likifungwa na Augustine Okrah kama tutakumbuka, akipokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama kabla ya Stephane Aziz Ki wa Young Africans kuja kusawazisha kwa mkwaju mkali wa faulo kunako dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza na mchezo kumalizika vile vile. Upande wa golikipa kwa siku ya leo atakuwepo Ali Salum, na hii ni kutokana na majeraha yaliyompata Aishi Salum Manula kwenye mchezo wa EF dhidi ya EF wa Azam Sports Federation Cup. Ali Salum alidaka katika mchezo wa EF wa pili wa ligi wa uliofanyika kule mkoani Mbeya na alidaka kwa ustadi mkubwa. Beno Kakolanya, tetesi zilizopo ni kwamba hataweza kuwepo kutokana na kwamba hajawa na mawasiliano mazuri na uongozi wa timu yake. Nambari 2 kwa siku ya leo atakuwepo Israel Patrick Mwenda, na hii ni kutokana na majeraha ambayo bado yanamsumbua Shomari Salum Kapombe, na hii ni kutokana na kwamba aliumia kwenye mchezo wa Raja Casablanca uliofanyika kule nchini Morocco. Namba 3 siku ya leo atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki wa kupanda na kushuka ambaye mpaka sasa ana asisti 5 katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Namba 4 na namba 5 itakuwepo kama kawaida ni pacha kubwa, pacha ya Henock Inonga Baka Varane pamoja na Joash Onyango Ochieng. Namba 6 na namba 8 watakuwepo Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin Selemba. Hawa ni mabeki ambao wamekuwa na performance nzuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakicheza na kuendelea kuwafurahisha mashabiki wao kwa mambo makubwa ambayo wanayafanya kikosini hapo. Nambari 9 kwa siku ya leo atakuwepo Jean Baleke, na hii ni kutokana na performance yake kubwa ambayo ameingia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya TP Mazembe, lakini moja kwa moja ameonekana kuleta kitu kipya ambacho kimeongeza jambo katika safu ya ushambuliaji wa Simba. Mechi 5 tu tayari ana magoli 11. Namba 10 kwa siku ya leo atakuwepo kiungo mchezeshaji fundi mwenyewe Clatous Chota Chama, mwamba huyu hapa kutoka kule Zambia. Triple C atakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kutafuta asisti yake ya 15 au kufunga goli lake la 4 kwa msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara 2022 2023. Lakini kwa upande nambari 11 kwa siku ya leo atakuwepo Kibu Dennis Prosper, na hii ni kutokana na namna ambavyo mwalimu Robertinho ameanza kumwamini na kufanya mambo makubwa kweli kweli katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Formation itakuwa ni mfumo wa 4-2-2 ambapo golikipa atakuwepo Ali Salum, mabeki watakuwepo Onyango Inonga, Mohamed Hussein pamoja na Israel Patrick Mwenda. Kwa upande wa viungo atakuwepo Kanuti Mzamiru, atakuwepo Chama, lakini kwa upande pale mbele watakuwepo watu wawili ambapo atakuwepo Kibu Dennis Prosper pamoja na mwenzake Jean Baleke Othos ambaye amestiki moja kwa moja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Niandikie maoni yako hapo chini.